Maisha ya familia yetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Dandora. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Naam, kwa kweli kabisa familia inayosali pamoja huishi pamoja, na ulimwengu katika sala ni ulimwengu katika amani. Hujambo ndugu msikilizaji, na tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi chetu cha maisha ya familia yetu usiku wa leo, ikiwa ni tarehe 8 Mei mwaka wa 2022. Tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake amekuwa mwaminifu. Nikiwa nawakumbusha ndugu wasikilizaji kwamba huu ni mwezi wa Mama Bikira Maria. Hii ikiwa ni redio Waumini 88.3. Jina langu ni Samuel Wachira na nitakuwa mratibu wa usiku wa leo Jumapili ambayo imeweza kupita. Tumeweza kuwa naye Michael Mweni kwenye studio na pia akiwa na watoto na vijana ambao walikuwa wamejiandaa kwa maana kunena kuhusu mwezi wa Mama Bikira Maria. Leo ikiwa ni Jumapili ya 4 ya Pasaka ama Good Shepherd Sunday, tunazidi kumwambia Mungu ni asanti, manake kila jambo unayofanya la muhimu sana ni kumwambia asante, manake hakuna jambo yeye Mungu anabahatisha, lakini yote ameyapanga ili kuyafanikisha kwa mapenzi yake. Kabla sijaendelea zaidi, ni vizuri tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, na kwa kawaida tunaomba sala ya kumtangaza Father Patrick Peyton CSC kuwa mwenye heri, ili tunapozidi kumuombea pia yeye azidi kutuombea kwenye shughuli zetu na shughuli ambaye aliweza kuianzisha kupitia Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. E Bwana wetu Yesu Kristu, Padri Patrick Peyton CSC aliyatoa maisha yake ya ukuhani kuimarisha familia duniani kwa kualika wasali pamoja kila siku, hasa Rozari. Ujumbe wake huo ni muhimu kwetu leo kama ulivyokuwa wakati wa maisha yake duniani. Kwa hiyo, tunakuomba umkubali afikie daraja la kuwa mwenye heri ili Wakristu waamini duniani kote wazidi kukumbuka ujumbe wake kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja. Waige mfano wake wa kujitolea kwa mama yako na mama yetu Bikira Maria. Hatimaye wakukaribie katika maisha yao yote kwa ujasiri na upendo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa
na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Naam, ndugu msikilizaji, pia na kukumbusha kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Kenya ambao wanahifadhiwa na shirika la Msalaba Mtakatifu. Tunahimiza familia kuweza kusali na kuzisaidia ziweze kufahamu sala ya Rozari, imani ya Katoliki, na pia ziwe na msingi bora wa sala. Kiini cha huu mwezi, ndugu msikilizaji, ni familia takatifu, the Holy Family. Na subtopic ya usiku wa leo ni try prayer it works, ama jaribu sala inatenda. Ndugu msikilizaji, nakuuliza swali kwako, mara ngapi sala imekutendea? Na ikikutendea, jambo gani unaweza kuhamasisha wengine waweze ama kuinspire watu wengine waweze kujua ya kweli sala inatenda? Naam, kwenye studio siko peke yangu, niko nao wageni ambao waliweza kuparticipate kwenye contest ya Try Prayer It Works 2021. Ni vijana na wataweza kujitambulisha zaidi kulingana na ambacho pia wanakifanya kwenye maisha yao, waweze kutupa jinsi sala ilivyotenda katika contest ya last year. Karibuni sana. Tukianza kwako.
Asante sana ndugu Samuel. Kwa majina naitwa Emmanuel Otuga Wambani, mzaliwa wa hapa Kenya, mmoja wa vijana pale parokia ya Holy Cross Family Dandora. Mimi ni mchoraji, bado mwanabiashara, na pia kwa hapa nimekuja kugusia kidogo kuhusu uhusiano yangu na shindano hili la Try Prayer It Works Contest ambao nilihudhuria mwaka uliopita na pia mwaka huo mwingine.
Wow, karibu sana Emmanuel. Karibu.
Asante sana ndugu Samuel. Kwa majina naitwa Alusiola Valentine, niliyekuwa mwanaliturujia pale Dandora Phase 1 Church Holy Cross. Kwa sasa hivi kazi ninayofanya ni online tuitions ambayo tunasaidia vijana wa high school na pia wa primary kwa masomo ya ziada, tuitions. Ya, na pia nimeamua kusonga mbele kidogo na kuingia katika hali ya siasa. Ndicho kiini sasa kilichonifanya ni resign liturgy pale kanisani. Lakini sitoki kanisani, bali niko kanisani na nagombea kiti cha MCA pale Dandora Ward 1. Kitu naambia tu vijana wako na ile potential, wasiogope na weke Mungu mbele, yote yatawezekana.
Ni kwa kweli kabisa yatawezekana. Jambo gani pia limeweza kukuleta hapa mheshimiwa mtarajiwa?
Asante sana kwa hilo swali. Kile hasa ambacho kimeleta hapa katika studio za waumini ni kuzungumzia kuhusu contest ambayo mimi mwenyewe niliparticipate ya Try Prayer katika mitume wa Holy Cross Family Ministries. Mimi mwenyewe niliparticipate na niliguza sana, na mambo ambayo niliandika pale ni mambo ambayo ilitendeka kwangu mimi mwenyewe. Hiyo ndio ili-inspire sana mimi kuparticipate katika hiyo contest. Yes.
Wow, karibu sana Mr. Alusiola na pia Mr. Emmanuel. Kwa hiyo ni vijana ambao wameweza kujitokeza kwa kweli kabisa, wengine Mungu amewabariki wakaona wako na uongozi ndani yao. Kwa hivyo ambao wako kwenye Dandora ni vizuri tuweze kumsupport kijana, najua ako na agenda mingi ambaye ako naye, ambaye kidogo tutazizungumza baadaye. Kwa hivyo ninaporudi kwenyu, nikianza na kwako Emmanuel. Mwaka uliopita umeweza kusema uliweza kuparticipate. How was the experience of the participation? Na ni kiini gani uliweza kuparticipate? Unaweza wakumbusha, manake najua tulikuwa tumesema mwaka uliopita.
Yeah, kweli kabisa. Asante sana ndugu Samuel. Mwaka uliopita niliweza kuparticipate, nikafanya kitengo cha sanaa ama art category. Pale nilifanya a painting na nikikumbuka vizuri theme ilikuwa "Do whatever he tells you", ambayo inapatikana pale kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Hii ni pale ambapo kulikuwa na harusi pale Kana na Maria akapata kumweleza kuhusu ukosefu wa wine ama kinywaji pale. So experience yangu kutoka contest ya last year ni kwamba niliweza kufurahia sana na ilinikuza kitalanta bado, nikaweza ku take part pia mwaka huu. So last year naweza sema ulikuwa mzuri sana. Pale ambapo nili take part nikaweza kuwa wa kwanza overall. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Wow.
Na hope for best and better on. Yeah.
To be the overall even in 2022.
Kweli kabisa.
Kabla sijaenda kwa Alusiola, ndugu msikilizaji, najua wengine wanashangaa jambo ambayo Emmanuel anaweza kulizungumzia. Try Prayer It Works ni contest ambayo ilianzishwa na Father Patrick Peyton, ambayo inajumuisha vijana kupitia creativity, kupitia njia nne. Hiyo ni essay writing, video work, artwork na poetry. Hizi mambo zote ni kuleta vijana waweze kushiriki katika ujumbe wa Father Patrick Peyton, the family that prays together stays together, na ni jambo la kuonyesha imani katika mambo yoyote ambayo vijana wanafanya. Maanake Father Patrick Peyton alipougua ugonjwa wa kifua kikuu aliweza kupewa hizi options, akapatiwa, akaambiwa either ujaribu sala labda itakutendea, ama uende kwenye surgery, upasuaji. Na kwa kweli kabisa yeye alichagua sala, na ndio maana akamalizia the statement, try prayer it works. Kwa hivyo it's a testimony, and always whenever the youths engage they have different testimonies for the experiences that they experience during the contesting time.
So, tunapoenda kwako Alusiola, jambo gani uliweza experience yako mwaka ambao uliweza kupita, uliweza kuparticipate kwenye category gani na how was the experience of it?
Asante sana ndugu Samuel. Niliweza kuparticipate kwa mwaka uliopita na kiini ilikuwa kwamba do whatever he tells you.
It tells you.
Nikikumbuka hapo, hii kitu iliniguza sana roho sana. Iliniguza sana kwa sababu mimi kama kuna sala kuu ambayo nayoomba ni Rosari. Hiyo ni sala kuu ambayo mimi naomba sana. Na mimi kuandika hiyo niliandika ushuhuda. Niliparticipate katika category ya essay writing. Na pale niliandika ushuhuda. Ya kwamba Mama Maria amenisaidia sana katika uombaji wa Rosari Takatifu. Na nimeomba Rosari kwa muda mrefu. Mara mingi ni kama kwamba ni hiyo Rosari iko kwa kichwa, nimeicram tu. Sasa nikiwa pale nikiomba, sasa ilikuwa nauliza, nilikuwa na shida, shida ilikuwa kuhusu kwenda shuleni. Kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na hela. Sasa kusoma kwangu ilikuwa shida sana kwa sababu lazima ukuwe na hela ndio usome. Nilimaliza mtihani wangu wa form 4, nikakaa nyumbani miaka 2. Nilienda university, nikakaa nyumbani miaka 2, alienda university, school fees ikakosekana, nikarudi nyumbani. Nikakaa miaka 2. Pale kama miaka 2, so niko so desperate, najua nitafanya nini? Lakini nilianza kuendelea kumwomba Maria. Nilikuwa namuomba kila siku. Na hasa unyani nilifungulia ile kuona Mama Maria ilikuwa ile shirika la Holy Cross Family Ministries. Kwa sababu walikuwa wanaongea kuhusu kuomba rosari. Na kupitia hapa nikaona kwamba jaribu rosari na itatenda. Kila siku nilikuwa naomba Maria, nikieka haswa petition yangu ilikuwa kuhusu nini? Ilikuwa kuhusu Mungu anisaidie nipate kurudi shuleni nimalize kusoma. Nakwambia nilipata organization moja ambaye alikuwa na mzungu. Niliomba mara ya kwanza akaniambia atanisaidia. Baada ya miezi kadhaa nikamkumbusha, akaniambia bado wamekataa, hawatakusaidia. Kwa sababu wewe si mtu, wewe pengine umeenda kiumri sana, si mtoto mdogo, wanataka watu wadogo sana. Lakini siku give up. Niliendelea kuomba. Bali nilikuwa na imani, kitu ya kwanza ni imani, nilikuwa na imani kwamba Mungu atanisaidia. Niliomba tena mara ya pili, akakuja tena Kenya mzungu, nikamwendea nikamwambia mzungu, nisaidie. Najua uko na ile capability, help me. Akaniambia haiwezekani. Ilikuwa so stressful. But kitu ambayo sikusahau ni kuomba Rozari Mama Maria. Mara ya tatu njia zilifunguka. Nilirudi kwake nikamkumbusha mara ya tatu.
Wow.
Mimi nataka unisaidie, najua unaweza. Yule mzungu aliniangalia akasema, I like your persistence. Na kuanzia siku alinisaidia, akasaidia kunipea scholarship na nikasoma. Even as we speak right now, nilimaliza shule with overpayment kwa shule as we speak right now. Sikuwahi kosa kitu, nilikuwa nalipia vitabu, everything. So mimi yangu ilikuwa tu ushuhuda. And tunaweza kuambia kitu moja tu, Mama Maria ama kupitia Rosari, sikuwahi give up. Na niliendelea kuomba and niliona kwamba do whatever he tells you. Ilikuwa Mama Maria alikuwa ananiambia enda msumbue tena. Katika enda msumbue tena. Na hiyo ndio ilifanya na imani yangu katika Rosari Takatifu ndio ilifanya nikapata usaidizi.
Wow.
Na si hiyo peke yake.
Kabla tuende kwa hiyo ingine. Aha, at least nimeweza kupata Mr. Alusiola nini iliweza kumsaidia kumuinspire kwenye tukio ya Try Prayer It Works Contest 2021. Naam, nikirudi kwako Emmanuel, nini ambayo iliweza kukuinspire?
Ndio.
Manake yake ni testimony ambayo iliweza kumuinspire na akaona kwa kweli kabisa kwenye shirika, kwenye utume wa familia kuna jambo ambalo linatendeka huko, na hakutaka kuweka testimony yake, mbali alitaka kushare na other people. Wewe nini ili kuinspire?
Okay. Kwa upande wangu naweza sema sana sana kutokana na ule talanta wangu wa kuchora, nilipenda sana kuweza kuiexpose, like kuonyesha watu jinsi kuchora inaweza saidia kiplani, vitu kaa hivi. So wakati niliona ule mada, nikasema hii ni opportunity, hizi ni chances, like Kulingana na jinsi hiyo mada ilikuwa nasema "Do whatever he tells you", kuna ile neno ambayo inasema kuna hawa watu wawili walipewa talanta, na hizi talanta usipotumia vizuri zitarejeshwa. So nilitaka sana kuweza kutumia hii talanta kuleta hii theme into a visual thing, like kuweza kuillustrate kindani ndani jinsi hii mada naweza ielewa na ni represent kwa hii picha. So sana sana nilikuwa nataka kuweza kuelaborate na kuonyesha watu kwamba sanaa iko, kuna watu wana talanta, na pia kwa wale wangeweza kupenda maybe naweza kuwafunza na kuwaeleza zaidi kuhusu sanaa na niweze kuipitisha, nisiweze kuwa mchoyo kwa talanta ambayo nimepewa na Mungu. Ni vyema tukiipitisha through and through all generations to come.
Wow. Yeah, what inani-inspire na nyi wote wawili. Yani there is something in you, within you, yenye inawapush to do something so that hausikae tu nayo. Naam, kuna jambo ambalo ulikuwa unaweza kusema, Luciola. Unaweza malizia kidogo tu alafu kisha baadaye uniambie kuhusu kwenye maandalizi yako kwenye tukio ya last year. Uliweza kujiandaa, yani maandalizi yako as much as ulikuwa na hiyo yote, ulikuwa unajua Mama Bikira Maria amekutendea ama uliweza kusali sala ya Rosari, jinsi gani pia uliweza kujiandaa?
Asante sana ndugu Samuel. Nikimalizia hapo, hasa hapo ilikuwa kwenda university. Sasa kurudi hapa nyuma, high school. The same case. Mama hana hela, inafaa tuende boarding school. So, mi mwenyewe nilichukua baiskeli. Nikapiga hadi our CDF ilikuwa somehow like 10 kilometers away. Nikaenda kwa ofisi, nikaenda ofisi ya CDF, nikaambia secretary, nikamwambia nataka usaidizi, mimi sina school fees. Mimi nimetuma nyumbani, nimechoka kukaa nyumbani, sina school fees. Akaniambia enda nyumbani, kuja na MCA wako. Nikaenda nikachukua MCA, hata hakunisumbua. Akaniambia nataka school fees za msee, twende yeye, sawa twende. Tukaenda na yeye, kufika pale tukaenda kwa manager wa CDF na yeye wakanisaidia. Despite that sikuwa ule mwakili, sikuwa napata pengine A ama C plus, nilikuwa na think na C plain. Aliona potential in me, aliona ile hamu niko nayo, na akakwambia kijana, mimi nitakusaidia. Na surprisingly, CDF hailipangi mtu school fees yote. But I'm telling you, nilipewa school fees yote. Every school nilipewa yote mpaka ilikuja overpayment.
Wow.
Mama akachukua, akaongea na shule akampea, nikapewa uniform mpya, ingine ikaenda kusafisha sister yangu in another school. So it is about God, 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 God. So tukue pia penye umeniuliza, how did I prepare this thing? So to me it was like a testimony. Niliona kama this is a chance to tell people that Mother Mary or Mother Mary also works. Tell people that praying Holy Rosary will not let you down. And kuwa na imani. I want to show people that how praying Rosary can work. That's the it can inspire sana and to prepare on this one. I was writing each and every day, naandika kidogo, nakumbuka to shorten it. But basically, I was very excited to write this essay, to tell people that Mother Mary also works.
Wow. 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 That is a very inspiring preparation and also the research, since imetoka ndani ya moyo wako. Haijatoka ati ni mtu amekuja amekulazimisha we fanya hivi fanya hivi, lakini imetoka kwenye moyo wako. Naam, kwa Emmanuel ulipo, manake nimesikia umeweza kusema ulishinda. What position were you and what were you appreciated with during the award?
Okay, aha, kwa ukumbusho wangu, nilikuwa number one overall. So pale nilipata awards kadhaa. Moja included was 5,000 Kenya shillings, a t-shirt from Holy Cross Family Ministries, a trophy for the overall. Then pia kulikuwa na another trophy za personal yenye ilikuwa imeandikwa jina yangu, which was made of glass kind of.
Kristo.
So yeah, crystal to be precise. Na pia kulikuwa na a sculpture for Joseph. I remember tulikuwa mwaka wa Yosefu. So ilikuwa kutukumbusha mada hiyo ya huu mwaka na nilifurahia sana kwa awards.
Wow. Wow, so kwa hivyo unaweza ambia vijana wengine aje?
Naweza wahimiza sana take part. Hata kama usi keep mind of the award, just take part. The exposure itakufanya uweze kuendelea na kuendelea. Basically, ukitake part, kuna also a certificate for participation utaweza kupewa, be it umeshinda au bado. So ukiangalia award sana unaweza kosa usikie umefifika.
Unaweza kosa.
Itakulet down. So take part, do your best na judges wataamua.
Okay. Na kwa Luciola, uliweza kuparticipate kwa hii hiyo yote. What appreciation did you get? And yeah.
Asante sana. Yeah, kwa katika hii contest, iwapo sikushinda, lakini kilinifurahisha kwamba niko among the participants. And at least someone somewhere has read my testimony. It has encouraged someone somewhere. And for this one, what I want to encourage people that whatever chance comes, participate. Usiangalie nani yuko, who is there. Try to show yourself your skill. Emmanuel amesema hapa kwamba ilikuwa njia yake kushow the world that akona talent. So to you, kuna various categories kwa hii Try Prayer contest ambayo wana youth wanatarajiwa participate. Kuna essay, you can be good in poetry, you can be good at writing essay. Come and what they do, they have gifts at every stage. Kila mtu akona gift yake. Kuna t-shirt, kuna rosary, kuna certificate, and it can help you in any interview. At least kuna certificate, maybe you participate somewhere else. So vijana, tunawaambia tu kidogo, usiogope, try it and come to God. Come to God and God will show you the way.
Wow. Huyo ni mheshimiwa mtarajiwa amesema God will show us the way. So tunapomalizia hii session ya kwanza, tumeweza kuwa na Alusiola na Emmanuel ambao wameweza kutupatia maneno mengi na very inspiring words concerning the Try Prayer It Works contest. Kumbuka ndugu msikilizaji, hii tukio inatendeka kwenye this coming Saturday on 14th from 8:30 na inaanzia itafanyika pale Holy Cross Catholic Parish Dandora. Lakini kwenye session ya pili tutapata watu wengine wawili ambaye ni coordinator wa Youth and Children na pia another lady ambaye aliweza kuparticipate in the Try Prayer It Works contest. Pia yeye akishare the experience ya jinsi gani alivyofanya na alivyotenda na what was the experience of her. Mr. Arusiola, nikimalizia na wewe. There are so many youths who are listening to you, and these youths could be desperate, could be desperate of money, could be desperate of the life yenye they are living. As a leader and who is aspiring to lead others, and also as per the inspiration of the Try Prayer It Works contest, in 1 minute, maybe unaweza tuambia what you can advise them.
To my fellow youth outside there, there's something small ambaye hamjui. You people, you have a potential. You have a capacity. Don't look here. Look beyond. Fungua macho, open the third eye. Don't look at the handouts you are being given here, 200 shillings. You will eat today. What about tomorrow? Let us come, let us discuss agendas. What will you get at the end of the tunnel? Not tomorrow. Tomorrow is here. So the youth, to me, naomba kitu moja. You have the potential, you have the capacity, you have all what it takes. Don't fear. Let us join together and let us try a new person. Let us try a youth.
Someone is proactive and all will be well. Kuna many agendas tuko nazo za kusaidia youths wetu wa Dandora.
Okay.
Naomba tu, okay, let us go back to God, and from there God will show us the way. But I tell you, I won't fail you.
Okay, that is our leader. Thank you so much. At least you have said something. Let us get back to God. Emmanuel, we have this contest happening on Saturday. What can you speak to the youths and the parents that are listening to you?
Aha, my advice to the youths na parents, sana sana kwa wazazi, kuna wale ambao wanafikiria mtoto wao akiwaambia anaenda church ku take part kwa contest, wanafikiria ni vitu zingine. Hapana, wa release the youths wakuje kwa church, wa take part. Wakiomba assistance yoyote unaweza wasaidia. For instance, if anataka maybe fare kwenda Dandora, anatoka parish ingine, msaidie. To the youths, any opportunity, unaweza kuja uone venye conclusion ikuwa. Inakuanga a very colorful and harmonious ceremony yenye utafurahia. Being part of the whole conclusion itself, utaweza kufurahia na I'm sure utapata something, one or two, maybe some knowledge urudi nayo home, uambie the other youths from your parish, from your county or wherever penye unakuja. So kuja uone how it will take place and be part of the other youths.
Wow, thank you so much, Mr. Luciola and Mr. Emmanuel, for the inspiration, the encouragement. For me, I wish you all the best.
Asante sana.
And continue trying prayer until it works. So tunaporudi kwenye awamu ya pili tutakuwa nao ambao nimeweza kusema kwenye awamu ya pili. Unasikiliza Maisha ya Familia Yetu, kipindi kinacholetwa kwako na Utume wa Familia wa Msalaba Mtakatifu Dandora. Naam, karibu tena kwenye kipindi chetu cha usiku wa leo. Kwenye awamu ya pili ambaye nimeweza kuahidi nitakuwa nao Youth and Children Coordinator kutoka Holy Cross Family Ministries Kenya, na pia a lady mwenye aliweza kuparticipate kwa 2021 Try Prayer It Works contest. Kwa dakika kidogo waweze kujitambulisha kisha tuendelee tukianza kwako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Grace Kageni. Mimi ndiye coordinator wa Youth and Children Department katika Utume wa Familia Kenya.
Okay, karibu.
Kwa majina naitwa Molen Tokal, nasaidia kwa utume wa familia kwa idara ya Youth and Children, and I'm glad to be here.
And also you participated.
Yeah, I also participated in TPC last year and I'm here to share my experience na vijana wenzangu huko nje.
Wow, karibu sana na karibu pia Youth and Children tumekuwa na yeye hapa kwenye mambo kadhaa, pia Molent tumekuwa na yeye hapa. So tutaendelea kuzungumza sana sana nikianza na Molent. Experience yako ya 2021 Try Prayer It Works contest ilikuwa vipi na uliweza kuparticipate kwenye category gani?
Experience yangu kwa Try Prayer Contest naweza sema ilikuwa nzuri sana juu ilipata pia mimi kunikumbusha kama venye wenzangu wamesema, pia yangu ilitokana na ushuhuda na niliweza kuparticipate kwa kategoria ya essay. So what happened, mimi kama msichana ambaye amelelewa ndani ya kanisa kupitia stages ya PMC, MYM, kuingia hadi senior youth, ulikuwa expected ukiwa mtoto, mzazi wako ana expect you just do the normal things of the church. Uende kanisani, you go for confession, you receive the Eucharist bila kujua maana hizi vitu zote ni nini. Yani unaenda na flow juu watu wanaenda nayo, lakini wewe mwenyewe ujui. Yani unafanya, in other words, do what your parent tells you. Na kulingana na theme venye ilikuwa inasema do whatever he tells you. So venye mimi nilisikia kuna contest, nikaamua kujoin kwa kategoria ya essay na nikajiangalia mimi mwenyewe. Hiyo wakati yote ni kijani, nimekuwa nikifanya nini, na nimetafuta purpose yangu kwa Mungu, nikajua ni nini, ama ni kuenda juu watu wanaenda. Nikaweza kurudi nyuma. Kulikuwa na sister mmoja alikuwa anaitwa Sister Miriam. Kuna wakati mmoja alikuwa anatengeneza altari. Nikamuuliza juu alikuwa kwenye sanamu ya Bikira Maria. Nikamuuliza, sister, mbona uko so close to Mother Mary, hauko sure hata kama Prayers zenye tunampatianga anasikia. Akasema aje, this is just a matter of believing, ako hapo na ana intercede. Just try praying the rosary. Aliniambia jaribu tu kusali rosary na utaona venye itakutendekea polepole mpaka utajua what your purpose is in life. Nikasali, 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 kidogo kidogo nikajipata naweza jivuta, yani naweza kuja misa bila kuambiwa na mzazi, enda misa. Naweza enda adoration, nikae adoration bila kuambiwa na mtu. Alafu in the process of it all una feel you're growing spiritually, you can connect with people and connect also to the word of God. So that's how nikagrow, nikajipata pia nimeanza kufundisha watoto wadogo. Ninawafundisha and I'm able to reach out to them na wanashika nini umewambia vizuri. Hapo ndo ukajua kwa kusali rosari unasikia sauti ya Mungu and you get to know whatever it is anakuambia.
Wow. It seems actually my next question ilikuwa what inspired, but already I think you have shared what inspired you. It inspired you thanks to Sister Miriam, because alikumake to be you broaden up your faith, your knowledge concerning Mother Mary. And now ndio uweze kujitayarisha. How did you prepare yourself? As much as you had all that, how did you now start seeing, I need to prepare myself and research and do something to inspire other youths?
Yes, so what I did at first, my first research was nikienda kwa watoto kuwafundisha, I used to ask them what it is, ni nini huwa ninawafundisha, ninawaacha na impact gani. I get testimonies from them, just testimonies about the rosary and Mother Mary, and I go put it in my essay. Pia naangalia maisha yangu, what it is nimekuwa nikiomba, ni nini hiyo inafanyika, ndio ninaenda ninaandika kwa marafiki zangu wenye we've been able to have praying sessions na tunasali kitu fulani, hasa tukitumia rosary, what has been happening, and then I put it down there. So that is how I got to prepare. Na kila saa nilikuwa nikienda kuandika essay, I remember to say a prayer, and I pray that hizo words zenye ziko hapo and the testimony that is there iweze kufikia mtu na iweze kubariki mtu, sana sana vijana huko nje. Yes, that was it.
Wow. Wow. That was a very good inspiration. So, ninaporudi kwako Grace, tumekuwa na tukio na Try Prayer It Works contest kuanzia last year na umekuwa ukiengage vijana. And I believe the worksheets, as per the communication that you gave earlier on, was on 30th of April. Now, would you mind sharing to us the strategies zenye umeweza kuwa ukizitumia to reach out to these youths and maybe even how many youths wameweza kuwa kwenye hii Try Pray It Works contest 2022, because I believe now we are concluding, we are going to the conclusion date.
Asante sana Sam. What we do is that through the church hii yetu we get a platform ya kucreate awareness huku kwa church, and hiyo awareness inafanywa na sio sisi peke yetu. We've managed to engage the youths wenyewe, wanatusaidia kwa creation of that awareness as much as tunawapea guideline, and then they continue doing in other masses. And then that is one. And in schools you also do school visitation, and through those visitations we get to approach the teens, because Try Prayer Contest iko kwa age bracket ya from 14 years to 35 years. So tukienda high school we have the 14 years, that is like from form 1s to form 4s. Tukienda institution kama za universities ama churches, kuna youths wenye wengine wako universities, they get the information from us, and then that's the way we get to connect and create awareness about the Try Prayer It Works contest. And then we create banners zenye we hang kwa churches, and then we have posters zenye tunasambaza tukienda kwa school visitations, and we have also flyers zenye tunapea watu, hata kama ni parents, they go share with the youths, and that's how we get to get our participants to participate in Try Prayer It Works contest. Yes.
Now, as you were within this period of time mpaka saizi ambapo penye tumefikia, ni changamoto gani ambazo umeweza kuzipitia? Manake najua ni jambo mgeni sana sana kwa watu, lakini imekuwa ikifanyika. Lakini ni changamoto gani ambazo umeweza kuziona ambazo ungependa ambao wanakusikiza waweze kukusaidia wewe kama mratibu wa hii department ili kufikia vijana wengi?
Maybe naweza sema kama mbili. Ya kwanza, unakuta tunapeana forms, watu wanazipokea sana, wanasikiza ujumbe vizuri sana, but now submitting the forms back has not been easy. Mtu anachukua, but Sasa harudishi ile kazi amefanya. So unakuta we give up maybe 200 forms, wanarudisha kama 50. So unaona, okay, you played your part, but sometimes una feel disappointed they never came back, all of them. But tuna thank God for those few that normally brings them back. But mimi ningeomba tu, in case we bring the forms to your church ama to your schools, encourage those youth, sababu it's not about the contest. Hii ni kitu unakuta kama kijana Emmanuel amekuwa hapa, it's one of the things he does. Anachora, hata anaweza kuchorea, and it can be part of the generate income project for him. So kama uko pale na wewe ni mzazi ama wewe ni mwalimu ama wewe ni kama animator wa watu wa MYMs, just encourage them. It might be one of the steps they are making to nurture the talents they have. And another challenge we have ni, as it was said earlier, people are eyeing so much on the prize. So wanasahau, what can I do to even get as much as I want that prize? How can I be more creative? Hata nikipata hiyo prize inakuwa yenyewe it was worth my effort. So nakuta tuna eye more on prize, tunasahau the content you are supposed to put down. So nakuta if you don't inspire yourself through prayers, through inspiration, una get content yako, uko na very good content, but kuiweka chini because you focus on the price inakuwa hard. So that's another hindrance ina come through. Yes.
Okay, maybe just to ask you, since Try Prayer, it's an event that is happening in the whole of Kenya. Are you embraced whenever you go to other parishes by the youths that you find there? What happens?
Okay, first of all, kwa wengine it's a new thing kwao. So it's like, okay, it's a project just like any other. So kwao bado I just think, but to us it's something that tunajaribu kupush. Yes, it's coming from Holy Cross Family Ministries to them. So inakuwa kwanza you need to understand more about you, you need to understand more. But now this project inahitaji bidii yao, but without them participating, considering it's a one time year, it's a once in a year thing, we need to push them within that time yenye wanafaa kuparticipate. Unakuta you might push, yes, wanaweza kam kukubali, yes, but time yao ya kusubmit the work inakuwa imepita. So that's where the challenge comes in, because it takes time.
Okay.
Why am I doing this? Who are these people? What is really happening? So inatu cost a lot, but from that lesson tuna learn through the visit we make to parishes, we create more of that awareness of who we are. Besides the Try Prayer, we create awareness of other programs we do because it's the benefit, yeah, it's the benefit of them.
As a department.
So inakuanga kuna ka challenge hapo.
Okay. Okay, and our dear listeners, kama wewe ni kiongozi ambao unaweza kutusikiza, for sure there is a challenge and we would like people in youths mostly, since the youths are the church of tomorrow, and even today, they are the church of today. And when they understand that prayer works in their life, and it can work even more than finances, then at the end of the day they will be able to engage themselves in prayer. Nikirudi kwako Molent,
Yes.
uliweza kuparticipate last year. What position did you come and how was the experience of being appreciated?
Actually, I was among the participators. I was able to get a certificate of participation. I also got a t-shirt, wristband, stickers, and many other things that inspire you in terms of faith. HCFM really walituonyesha kuwa they appreciate whatever work it is that we did. In as much as auko position 1, 2, 3 kwa every category, walionyesha ya kuwa this is an appreciation of taking your time and your creativity na kuweka sala kuonyesha ya kuwa we appreciate you and we thank you for letting Mother Mary being known na theme yetu pia iweze kusambaa. Yes, so that was it.
Wow, that is a good thing at least. At least hata kama maybe hauku, unajua places zingine ukienda unapata kama hujawin. It's another story. It's another story for another day. Naam, nikirudi kwako Grace. Tunapozungumza kuhusu contest ya mwaka huu, mambo magani ambayo tuta expect kuyapata? Manake ni Jumamosi ambayo inakuja.
Okay, on that day tuna expect tuko na program. In fact, tuko na program of the day, and we are intending to at least spend, if it's too much, just 4 hours. We start with the prayers always, especially the rosary. That's our key start. So we will start from there, and then we'll do the introductory remarks from, it might be our PR or the priest will be allocated for that position.
And then we'll come in now with the talk. We need to lazima tuelezee vijana ama whoever will be participating, considering kwa event kama hii ni ya vijana, yes, but we invite a few parents, a few collaborators, they come through to listen to exactly what is happening, because this theme is guiding us all through to October. So lazima tuelezewe zaidi what exactly is the theme focusing on, sababu it's the Holy Family. What is really the Holy Family? What is entailed in that family? So lazima kukuwe na mtu anaongea at least for 30 minutes. Then from there we have to get into mass for at least 1 hour, and then from there we now get into the contest. Into the contest tutaanza na whoever participated has to get a certificate, and we give those roles of giving certificates to priests, to our collaborators ama invited guests. Then we have, in fact, kwa hiyo mass, it will be animated by Father Hunja, who is the Archdiocese of Nairobi Youth Chaplain. So kama hujai meet Father Hunja, kindly, Saturday is the day. Come, let's meet him, let's animate mass with him. Alafu atakuwa part of the whole event, so we will be awarding now the last three winners of the contest as we crown the day. So kwa hao vijana, kwa wazazi, and to all the listener and to everybody who is watching, kindly come, we celebrate the mass with Father Hunja, the Archdiocese of Nairobi Youth Chaplain. And from hapo we get some lunch and we call it a day until the next year.
Wow. It seems it will be itakuwa time ambaye vijana wataweza kujumuika pamoja. I know there is a lot of creativity. Personally, I'm a staff at Holy Cross Family Ministries, and Try Prayer It Works contest is one of the contests or one of the events that you normally experience more creativity. And 2022, I assure you that we have a lot of creativity. Come and experience what youths can do, that God has helped them to understand that prayer works even in creativity, in poetry, art, video work and essay writing. Now, tunaporudi kwako Molent, manake naona muda hauko nasi. What can you encourage since now the Try Prayer It Works contest imeweza kuisha this year, and I believe now we are concluding, what can you encourage the youths that are listening to you?
Kitu naweza encourage ni kuambia tujitokeze kwa wengi. Kitu ya kwanza tukijua church is a safe space for youths huko nje. Wasiseme ya kuwa church it's boring, hakuna nini. Come see for yourself. Kuna watu wengine pengine wanajiuliza TPC ni nini, pengine others were afraid of participating juu wako wanajua how is it going to be, how is it going to end. Come see for yourself na usiogope. Usiogope, tunakaribisha watu wote wa deanery, wa zone, Archdiocese mzima ya Nairobi, Kenya nzima mmekaribishwa Holy Cross. Come share with us. Let us help in kuweka jina ya God ikuwe glorified and journeying with Mother Mary, especially during hii month ya Mary. Mmekaribishwa sana. I hope I'll see you guys hiyo Saturday. Mmekaribishwa sana sana sana.
Wow, thank you so much. Kwako Grace.
Asante sana. Yangu ni nasema to try prayer, it works. Hii rosary works for you, works for me. Kindly continue trying this prayer. Na kama wewe ni kijana and you never got that chance to participate, come to conclude event pamoja. It might be a way to even come up with some programs in your own parishes, in your own setups, na kujenga vijana, kukuza talanta zenu, and now come crown, let's crown it pamoja and we call it a day through Try Prayer It Works contest.
Wow, thank you so much, Grace and Molent, for the great work that mmeweza mnafanya, and also for the inspiration that you're inspiring youths with. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ninapomalizia kipindi cha usiku wa leo, ningependa kusema hivi: Try Prayer It Works contest itakuwa Holy Cross Catholic Parish, Dandora. Put it in your calendar, and the guest who we have is our Archdiocese, the Archdiocese of Nairobi Youth Chaplain Father Hunja, who we will be with him there. And other priests will be present, other visitors will be present. So feel much welcomed from all over Kenya. Kama unatusikia, just come and experience what it means by Try Prayer It Works contest. Kwa hivyo starting time it will be at 8:30.
8:30 and the program will end at 1 p.m. Kwa hivyo tunapomalizia kipindi chetu cha usiku, nawakumbusha kwamba kunaye ambaye tunapeana huduma za ushauri kila Jumatano. Book your appointment, usikufe na mawazo dada, mama, baba, kijana ambaye unatusikiza. Na kwa hayo ya leo na hayo machache, ningependa kuambia visit our website at www.hcfmkenya.org ambapo utapata all other products that we have. Asanti Grace, asanti Molent na pia asanti Alusiola na pia Emmanuel na wote pia wako kwenye kamera. Nawashukuru na Mungu aweze kuwabariki. And as we wish you a good night, remember we meet with you the same place, same time. My name is Samuel Wachira.
Umekuwa ukisikiliza ujumbe wa maisha ya familia yetu ukiletwa kwako na Holy Cross Family Ministries Dandora. Holy Cross Family Ministries wanawahimiza Wakristo kusali na kuishi pamoja katika familia kwa nguzo tatu, yaani imani, sala na ndoa takatifu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0713439596. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.